Ni kweli. Unajua Kazo, kila leo mi hupenda kusema ndoa za sasa ziko tofauti, si kama za pale kwetu nyuma.
Naam. Mm.
Recording in progress.
Za hapo kwetu nyuma, ndoa ulikuwa ukistamili mume wako ajua wampenda na anakubeba vizuri, anajua makosa alitokea, na watu wanafanya samahani hapo.
Naam.
Lakini mapenzi ya sasa, saa ingine wanafanya mzaa, unachukulia labda amekwambia kwa mzaa, wewe mimi nitakupiga ama wewe nitakuua. Ona ni nini kikubwa kile ninakifanya mpaka tufikishane kuana? Kumbe tayari ule analo ndani ya moyo wake. Ndio mara nyingi mjue mume ule unayemuoa, mjue akikasirika, mjue akifurahi, mjue akichukia, mjue anapopenda matani. Ndio naona utajua kweli anaposema nitaua, kweli ataua.
Mm.
Na ukimjua akisema nitaua kwa sababu umemjua, utajua ni utani kasema. Wengi wanakaa wakijua ni utani, kwa sababu tunakaa na wewe miaka 10. Leo hii itakuwaje wewe utoke kule, utatoka tu uje uniambie utaniua, na hapo mbeleni kote huku niambia. Walichukua mzaa, walichukua bila uzito mkubwa, kumbe ndipo pale utaadhirika, utauliwa.
Naam.
E, mara nyingi wasome, ningependa hata kama umeishi na mume wako miaka 10, 20, zidi kumsoma, maana si ni binadamu.
Kwa hivyo mhm. Naam. Mhm.
Kila leo twabadilika Kazo. Leo utaona una furaha, kesho una furaha.
Naam.
Kwa hivyo ukimjulia vile, tutapunguza labda hii mkwaruzano wa kuuana.
Naam.